Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Langu hili nitakalolifunza leo na kesho litakuwa ni mtumishi na ushonaji wa mahema. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kulifanya kuwa fupi sana, wewe sema somo la mahema. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nataka wachungaji tujifunze habari ya kushona mahema. Uchumi na biashara kwa mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu fungua Biblia yako kutoka katika Yohana, waraka wa Yohana sura ile ya waraka wa tatu wa Yohana sura ile moja tu mstari wa pili ndipo tutakapoanzia. Waraka wa tatu wa Yohana sura moja tu hiyo mstari wa pili. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Amen. Haleluya. Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote kama vile roho zetu zinavyofanikiwa katika mambo ya kiroho. Ndani ya miaka hii 13 ambayo Bwana ametupa kuwasha moto wa uamsho, naamini Mungu anapenda tufanikiwe pia katika maisha yetu ya kawaida kama vile roho zetu zinavyofanikiwa. Tukibubujika katika roho, tukitoka katika mifungo, tukitoka katika injili, tukute nyumbani unaweza ukafungua vizuri, unaweza ukanywa chai nzuri, unaweza ukajenga nyumba vizuri, ukaendesha gari, ukafanya mambo mbalimbali ambayo watu wa maendeleo wanayafanya siku ya leo. Jamani, sawa sio sawa? Sawa sio sawa? Unataka usomeshe watoto wako vizuri, bila shaka unapenda ufanye hivyo. Sio tu ubarikiwe kwamba nimeona roho amejaa sana, watu wamejaa sana, lakini ukirudi nyumbani unakuta ya kwamba chai haiko sawa sawa, sukari hakuna, watoto ada wamerudishwa. Yohana anasema nataka ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako inavyofanikiwa, kama vile ambavyo kiroho unanena kwa lugha, kama vile ambavyo unapohubiri mapepo yanatoka, kama vile ambavyo umejenga jengo zuri kanisani, lakini ufanikiwe pia na mambo mengine kama watu wengine. Maana Biblia inasema katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, kama mkikubali mtakula mema ya nchi. Amen. Amen. Kula mema ya nchi sio dhambi. Mwambie jirani yako, kula mema ya nchi sio dhambi. Haleluya. Kujenga nyumba nzuri sio dhambi. Kuendesha gari nzuri sio dhambi. Nilikuwa siku moja kwenye semina moja. Nilikuwa nimealikwa na rafiki yangu Botswana. Akaja mwinjilisti mmoja, dokta mmoja anaitwa Dr. Ira Hilliard kutoka Marekani, Mwafrika mweusi. Ana jeti mbili na helikopta moja. Sasa na ana magari kibao na nyumba nyingi. Sasa akawa anatufundisha viatu tunabadilisha, suti tunabadilisha. Shida gani kubadilisha hata ndege? Shida gani kubadilisha gari? Shida gani? Kwani leo nikiendesha gari hii alafu kesho nikaendesha gari nyingine, kuna shida gani? Kwani kuna ubaya gani? Mbona wa mataifa wanabadilisha na hatuoni shida? Shida gani kuwa na nyumba? Akaanza kumuuliza mke wake, hivi sasa hivi tumefikia nyumba ngapi? Mke wake akamwambia tumefikisha 7. Yaani akafundisha vizuri, nikampenda, nikasema jamaa mbona kama anakwenda pabaya, lakini nikaona bado yuko kwenye neno la Mungu. Jina la Bwana. 3 mstari wa 3. Tuanze kwa Paulo ambapo tumejengwa juu ya msingi wake.
13 mstari wa 3. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 3. Haleluya. Mwambie jirani yako ondoa stress. Mwambie ondoa stress. Haleluya. 13:13. Biblia inasema kisha Paulo na wenzie wakang'oa nanga, wakasafiri kutoka Pafo wakafika Perge. 13 mstari wa 3 wa soma 13. Ndipo wakisha kufunga na kuomba wakaweka mikono juu yao wakawaacha waende zao. Biblia ya Kiingereza inasema ya kwamba they sent them away. And when they had fasted and prayed and laid their hands on them, they sent them away. Maana yake ni kwamba waliwapeleka wakaondoka kwenda kuhudumu ama kwenda kuhubiri. Haleluya. Hebu tuende tena katika Mithali, katika Matendo ya Mitume, katika Matendo ya Mitume 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Baada ya mambo hayo akatoka Athene akafika Korinto. Akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao. Wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Hebu tuende tena katika Warumi 10:15. Biblia inasema tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Napenda tuanze na mistari hiyo, utaona kama haijaleta coordination, lakini nataka kuzungumza swala la kupelekwa na swala la kujipeleka. Tuangalie huduma ya Paulo. Kipengele cha kwanza, kama unaandika huduma ya Paulo au mtindo wa Paulo. Paulo katika huduma yake alikuwa na aina mbili ya kuhudumia. Moja, alipelekwa. Kuna watu walimpeleka, kuna watu walimpa nguvu, wakamsupport, akaondoka akafika kwenda kuhubiri. Na tena anasema wahubirije wasipopelekwa? Maana yake kwamba kuna wakati tutahubiri kwa kupelekwa. Lakini tunaona yuko hapa Korinto, anakutana na Paulo na Sila, Priscilla na mkewe. Hapa akaingia kwenye kazi ya kushona mahema. Haleluya. Kwa maana nyingine, Mtume Paulo ambaye ni mtume ambaye ameandika sehemu kubwa ya Agano Jipya, aliingia kwenye kazi wakati mwingine. Ameitwa hajaitwa huyu? Anaingiaje kwenye kazi? Kushona mahema tena? Kwenye Wathesalonike anasema tulifanya kazi usiku na mchana ili tusimlemee mtu. Lakini huyu si mtume huyu, na Yesu amesema naye. Inakuwaje? Anatuonyesha nini? Na tena anasema ya kwamba kwa kushika kazi muwe kielelezo kwa wale mnaowahubiri. Kwa maana nyingine ya kwamba sisi kama watumishi tunahitaji kufanya kazi, na saa nyingine tutapelekwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa mimi somo langu ni somo la kufanya kazi au biashara au kushona mahema kama alivyokuwa anashona mahema Paulo. Na pale Korinto alikaa karibu miaka 3 kishona shona mahema, fanya biashara, naongea na watu sokoni, ongea na watu huku na huku, anashona mahema. Na pale palikuwa ni strategic kwa mahema, kwa sababu wale tuliosoma New Testament Survey tunajua ya kwamba alikuwa nini? Ilikuwa ni an isthmus, eh?
Ilikuwa upande huku bahari na huku bahari, lakini hapa katikati kuna kilomita kama 5. Wakishuka Tegeta hapa, wakipita upande wa pili kule Mbezi Beach, bahari inaenda mbali huko, na ukitokea huku. Kwa hiyo hapa watu wanakaa na mahema, wafanya biashara. Kwa hiyo hiyo biashara akaigundua hapo ni strategic kwa biashara, akaanza kushona mahema. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi maisha ya mhubiri kama Paulo, kama yalikuwa yanamlazimu kushona mahema, basi na sisi tunaweza tukashona mahema. Kweli sio kweli? Umeitwa mahali pale, kazi bado ni ngumu, kazi bado ni nzito, shona mahema mwenzangu. Haleluya, haleluya. Kuna wengine hawashoni mahema, wako mahali labda ni peupe, ni laini kidogo, wewe shona mahema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wanaonifahamu mimi nilipokwenda Mbezi Beach pale, palikuwa pagumu pale, na hata mpaka leo hapajabadilika. Haleluya. Maana palipoanza tu kulainika, Venon huyo, Gamanywa huyo, wakaja madhehebu yamekuja makanisa mengi kibao, wakanifanyia ugumu tena. Inabidi tuendelee kushona mahema. Haleluya. Haleluya. Haya, na sasa hivi mpango mkakati umekuja. Haya, mkone huyo. Glory, Mountain of Glory huyo. Inabidi kuendelea kushona mahema rafiki yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna tofauti. Ninapotoa mfano wa kwangu hapo, sio kwamba wewe kwako ni rahisi. Yaani kama unafikiri ni rahisi, baada ya muda tu ukiona rahisi, ujue watakuja wengi zaidi hapo. Sasa mpendwa, utashangaa watu wanaondoka, wanaanzisha makanisa hapo kale pembeni yako, naona kuja na nguvu kweli kweli. Sasa kama ulishaanza kula mkate vizuri na huna mahema, itakuwa ni kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi tulifika pale Mbezi Beach na mke wangu, tukasema sasa hapa tumetoka Ubungo, tulikuwa na Kisunga Ubungo. Haleluya. Nimetoka Ubungo nikafika pale nikasema sasa hapa ni kazi. Ukihubiri watu wako watatu wanne, baada ya katikati anakuja mtu mmoja, unafanyaje? Na mimi nilikuwa mwepesi, tumeoana tu mtoto huyo kidogo, Utafanyaje rafiki yangu? Inabidi kushona mahema kama Paulo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nimejifunza kushona mahema kweli, mpaka jimbo wakaniona ninafaa kufundisha habari ya mahema. Haleluya. Kama ni kulima nyanya, nimelima mahema hayo. Kama ni kupika chapati, tumepika na mke wangu mahema hayo. Kama ni kuuza mboga mboga, tumeuza mahema hayo. Kama ni nini, tumefanya mahema hayo. Nimefanya mahema sehemu ili kwamba kanisa liendelee liwe stable. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa nataka nikutie moyo mchungaji kwamba umeitwa mchungaji sio mwisho wa kushona mahema. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maisha ya Paulo aliendelea kushona mahema. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa huduma ya mchungaji wa leo ikoje? Kipengele cha pili. Makanisa yetu mengi siku ya leo, sisi hapa tuko hapa wapendwa, naelewa kabisa makanisa makubwa ni madogo, machache sana. Makanisa mengi ni makanisa madogo madogo, kweli sio kweli? Yanatosheleza mkate wako? Ni madogo sio kwa sababu wewe huna nguvu ya huduma, si kwa sababu wewe huna upako, si kwa sababu wewe hujaitwa. Ziko sababu. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikutajie baadhi ya sababu. Kwanza, yameanzishwa muda mfupi uliopita. Sababu ya kwanza. Ya pili, Makanisa yetu yako karibu karibu kijiografia. Kilomita moja tu tayari umeshafika kwa mwenzako. Kilomita moja tu tayari. Kilomita 2, yani aliye na kilomita 2 sijui ni nani. Hata nusu inawezekana. Hapa tulipo, hapo mbele kuna Mwasili. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa mbele kuna Safina, eh? Hapo mbele kuna Salaka. Ukienda hivi kuna Wazo. Shekina. Kidogo huku chini kuna makundi. Kidogo kuna sijui nani. Yaani ukienda huku kidogo umeegemeana na Masika. Ukienda kidogo huko Shila yuko hapo. Ukienda yaani tuko karibu karibu. Ukienda huku Dondo. Sasa makanisa yetu madogo kwa sababu kwa kweli kijiografia tumebanana. Sio kwamba saa nyingine hatuna upako. Unaweza mchungaji ukaanza kujisikia labda mimi sina upako na nini na nini, lakini saa nyingine kwa kweli jiografia. Bwana asifiwe. Jipe moyo mchungaji. Haleluya. Jipe moyo. Lakini usisahau na upako, tafuta upako pia. Tutajifunza juu ya kukua kwa kanisa pia. Kwa hiyo tutakwenda kuelewa tu. Kwa hiyo jipe moyo mchungaji. Haleluya. Haleluya. Kubanana banana ni vizuri, kunaleta changamoto. Kwa hiyo tunamtafuta Bwana zaidi, tunatafuta mbinu zaidi na nini na nini, lakini saa nyingine ndio hivyo tena. Haleluya. Siku moja nilikuwa niko Afrika Kusini, nikafika, nilikuwa Randburg. No, Randburg karibu na Center. Kulikuwa na kanisa fulani pale la Assemblies of God. Kibao kipo, nikaenda kwenda kuangalia ibada pale ipo. Nikakuta kwamba hilo kanisa wamelibomoa, alafu halipo. Badala yake panajengwa nyumba pale. Nikauliza vipi, wakasema hili kanisa limeuzwa. Lilikuwa limeshindwa bili. Kwa hiyo bili za pale zimewashinda, kwa hiyo imebidi life. Nilikuwa huko, ilikuwa ni Afrika Kusini. Siku moja nilikuwa kwa rafiki yangu mmoja Los Angeles, na nilisali kanisa ile na nilihubiri. Mwaka mwingine nikaenda tena Los Angeles, nikakuta ile kanisa bado lipo. Yule mchungaji yupo, alikuwa ni nani, ni Mexico fulani hivi. Baadaye nikaja kumuuliza rafiki yangu kwamba hilo kanisa vipi bwana, mnaendelea? Akasema hilo kanisa limefungwa bwana, limeuzwa. Akasema vipi? Lilikuwa sasa lile halina kama halina faida, haliwezi kuziendesha. Lilikuwa na kiwanja kizuri na lakini watu hawapo. Kaona haya mambo inawezekana yakafika na kwetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na mchungaji sasa, yule mchungaji wa lile kanisa alikuwa anaitwa Gabriel Jaramillo, Mexico. Wanaandika wao Jaramillo, lakini unapotamka Jaramillo. Yuko wapi sasa? Akasema ameendelea na kazi yake. Huyu ni rafiki yangu. Nilienda ndio aliyenikaribisha kuhubiri, sasa ameendelea. Na wakati ule alinikaribisha kuhubiri, alikuwa yani ni mfanyakazi, anafanya kazi kabisa, kazi iko wapi huko. Kwa hiyo alinikaribisha nihubiri. Lakini sasa amekuwa kazi moja kwa moja, kwa sababu ile kanisa limefanya nini? Limeisha. Na alikuwa bahati mbaya kazi yake haikuwa na kipato kikubwa, kwa hiyo ilikuwa inabidi afanye hata kazi mbili. Kwa hiyo anakuja kanisani amechoka saa nyingine. Kaona haya mahema haya kazi. Hata wazungu kule wanafanya mahema. Nikafika kwa rafiki yangu mmoja Boston, akaniambia bwana, hapa mimi nimepiga kazi na uchungaji, sasa hivi naona kanisa limekuwa zuri zuri, halafu sasa naendelea kidogo sifanyi kazi. Mke wangu tu ndo anafanya kazi, yeye anabaki mchungaji. Mwaka mwingine kuja kukutana naye nikaambiwa sasa hivi kanisa limepungua sana, washirika wameondoka. Kwa hiyo inabidi sasa hivi aingie tena kazini kwenye mahema. Wapendwa, haya mahema haya sasa hivi yanaelekea kuwa ni mtindo.
Bwana asifiwe sana. Na sasa hivi ukiingia kwenye utumishi, ukweli wenyewe ni kwamba jiandae kufanya kazi ngumu, kwa sababu utahitajika wewe kama mchungaji ulitafutie hilo kanisa pesa, na wakati huo huo ulishe na familia yako, alafu na kazi iendelee na mpango mkakati uende. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sio kazi rahisi tuliyoingia wachungaji. Umuhimu wa mahema ni mkubwa kabisa sasa hivi. Ndio maana nafikiri jimbo wameona kwamba inabidi wachungaji wajifunze jambo hili. Na mimi nimepitia mambo hayo, kwa hiyo itakuwa safi tu, tutajifunza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nimeshona sana mahema. Kwa hiyo napenda hii kazi ya mahema. Kwa hiyo kanisa la leo tuko karibu karibu, halafu tuna tofauti ya neema sasa. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wakisimama kama Sasari, hata akienda mahali pagumu lazima tu pale patalimika. Rafiki yangu Sasari viko panalimika popote. Yuko makamu mwangalizi, makamu askofu wa jimbo. Mwinjilisi panalimika tu popote. Lakini kuna wengine walimu kama sisi hapa, inabidi uchanganye na mahema. Kinyume cha hapo bwana, hali itakuwa ngumu. Mwambie jirani yako changanya na mahema, rafiki yako. Kule wenzetu kule Marekani hawana fursa hiyo, inabidi tu ajiunge na bosi fulani, lakini inabidi sasa ajiunge kwenye kazi ambayo yeye anapangiwa saa fulani ambayo haitamwathiri. Amen. Haleluya. Kwa hiyo iwe ni biashara, iwe ni biashara ambayo utapanga ratiba wewe, sio utapangiwa na mtu, ili ya kwamba sio unatakiwa ibadani, wewe uko biasharani. Amen. Haleluya. Ndio maana TAG kwa sehemu kubwa wachungaji wengi sio wafanya kazi, bali ni watu ambao wako huru. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna wengine ambao wanafanya kazi na kazi zenyewe haziwaathiri. Bwana asifiwe sana. Moja, biashara zisizohitaji usimamizi wa moja kwa moja, hiyo inakufaa. Biashara kama ufugaji wa nguruwe, unapanga kwamba niwalishe saa ngapi na kadhalika. Namba mbili, biashara ya tenda ya kusupply kama hiyo niliyokuwa nasema. Una supply vitafunwa. Vitafunwa vina supplyiwa saa ngapi? Saa 12. Una miogo yako. Siku moja nilienda, nilikuwa nampeleka baba Muhimbili mara kwa mara, anatibiwa, anatibiwa, anatibiwa. Sasa nikawa nampeleka Muhimbili. Kuwahi namba saa 12. Sasa tumefika pale saa 12. Wai namba na nini? Sasa baada ya hapo tunahitaji tunywe chai. Tukafika mahali tukakuta tayari wameshafungua mgahawa, kuna mihogo tayari, sijui imetoka wapi, lakini imeshaletwa. Anaye aliye na tenda ya mihogo hiyo manake sijui anaiandaa saa ngapi, lakini tayari iko pale Muhimbili, iko kwenye mgahawa, watu wanataka kula. Hiyo biashara mchungaji unaweza ukaifanya. Si Paulo alifanya kazi usiku na mchana ili asimlemee mtu? Haleluya. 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 Kwa hiyo biashara ambayo ni tenda ni nzuri. Kuna wengine wana supply nyama asubuhi sana, alfajiri sana kwenye mabucha. Kuna wengine wanafanya hivi na hivi. Supply hivyo vitu hazita interfere na muda wako wa utumishi. Namba 3, biashara ya kukodisha vitu. Unaweza ukanunua mashine za kuchomelea, unakodisha vijana wanafanya huko. Unaweza ukanunua ukawa na mashine za kushindilia, ukawa na vitu fulani unakodisha, iwe ni viti, iwe ni mahema, iwe na nini, hayatakusumbua wewe. Utaendelea na huduma na biashara itaendelea bila ya uwepo wako. Sema amen. Au biashara ambayo Ni biashara ya ujuzi wa kujipangia. Kwa mfano, wewe ni fundi wa kitu fulani, bado unaweza ukafanya ule ufundi kwa time, na una yule ambaye anakuja kukuchukua kwenye ufundi ukamwambia, mimi ufundi wangu nafanyaga siku Jumatatu, Jumanne saa 3 mpaka saa 10. Wewe nidai kazi yako, usinidai nimeifanya saa ngapi. Bwana asifiwe sana. Kama tulivyokubaliana nitafanya. Basi unaweza ukafanya kazi ya jinsi hiyo na ikakusaidia kwenye utumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo biashara ya ujuzi ni nzuri. Biashara hii ya kukodisha niliyoitaja ya tatu hapa, unaweza hata ukawa na nyumba. Nyumba. Mimi nimewahi kujaribu kuwa na genge. Genge la kuuza nyanya, dagaa, samaki na nini. Nimejaribisha hiyo, nimejaribisha. Nimewahi pia kuwa na daladala. Mwaka 99 nilinunua daladala. Ikawa inapiga Tegeta Mwenge, Mwenge Tegeta. Hiyo biashara ilikuwa ngumu. Tukapiga miezi kuanzia 99. Ilikuwa 99. Ya, nafikiri 99. 99 mwezi wa 12 mpaka kufika mwezi wa 8 nikawa nimechoka. Hiyo biashara ilikuwa ni ngumu. Anakuja kuniletea hesabu na nini dereva. Leo nimekamatwa, mara leo nimegonga ng'ombe, mara leo sijui mara leo skrini imevunjika, mara leo tumeshinda gereji mlango umebanjuka. Nikachoka kabisa, nikauza hilo gari. Nilikuwa na haisi, hamkuwa mnaijua, mnaiona, inawezekana ukaulipanda, lakini ilikuwa ya kwangu. Nikachoka, nikaiuza, alafu hasira nikasema sasa hii haisi nataka niweke ukumbusho. Nilipoiuza nikaenda nikanunua eneo. Nikanunua eneo zuri kubwa kidogo kama la 40 kwa 40 pale Mbezi. Basi nikasema hii haisi yangu na ilale hapo. Bwana asifiwe sana. Mimi nimechoka kuletewa hesabu mara nini mara nini. Alafu ndani ya miezi mimi huwa natunza hesabu. Biashara hiyo nilitunza kwa muda wa miezi mingapi? Miezi hiyo kama 8. Nilikuwa naandika kila siku inayoingia, inayotoka, inayoingia, inayotoka. Na lazima unapofanya biashara uwe mtu unaandika kila kitu, sawa eh? Lazima eh? Bila ya kufanya hivyo Kwa hiyo ndani ya miezi hiyo 8 nikagundua nimepata faida pamoja na matengenezo na nini na nini, nimepata faida ya shilingi 150,000 tu baada ya kuiuza yenyewe. Kwamba miezi 8 nimefanya kazi ya 150,000 na daladala. Waoneni tu wenye daladala hivi, wewe hiyo usitamani. Nilikwenda siku moja Zambia na rafiki yangu mmoja, tukawa tumekaribishwa, tulikuwa tuna mission fulani huko tuja kuhubiri. Tumekutana na rafiki yangu mmoja kwenye nyumba niliyokaa. Akaanza kunisimulia na yeye habari ya biashara ya daladala. Hajui kama mimi nimewahi kuwa na daladala. Akasema ile pasua kichwa ile biashara usitake kabisa. Akaniambia ilivyopasua kichwa huko kwao, na mimi nikamwambia, nikacheka sana. Alafu baadaye nikamwambia unajua kwa nini nacheka? Nikamwambia na mimi nilikuwa na hiyo biashara ili nipasua kichwa miezi 8, nikablow, nikanyosha mikono. Nikanunua kiwanja, basi nikaamua kwamba ngoja niwe najenga jenga nyumba. Hapo nikatulia kidogo. Maana biashara ya nyumba ina mtaji mkubwa, lakini ni biashara iliyotulia. Jina la Bwana libarikiwe. Biashara ya nyumba za kupangisha ni biashara yenye mtaji mkubwa, lakini ni biashara iliyo nini? Haina stress. Ukishajenga umemaliza na nini, kama umejenga ya kiwango vizuri, mbona utakula vizuri, utafurahi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikaamua ngoja nibadilishe nifanye hiyo biashara, nikajiingiza kwenye biashara hii. Yaani niliwahi kumuita askofu wangu wa jimbo kwamba aje anizindulie nyumba yangu moja. Kazindua, ilikuwa nzuri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo biashara ya kukodisha ya nyumba nzuri. Haleluya. Haleluya.
Alafu nikawaita ndugu zangu nikawaonyesha. Ndugu zangu wa kimwili nikawaita. Kaka zangu walipoona, kwa umejenga nyumba ya kupangisha kweli inawezekana. Basi na wao wakaenda, nikawaambukiza. Na mimi napenda niwaambukize hata nyinyi. Jina la Bwana libarikiwe. Jenga nyumba za kupangisha zinalipa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri uwe na biashara fulani. Alafu lakini kuna kilimo kingine, kilimo cha umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji ni kizuri kama maji ni ya kuaminika na yanatabirika, hiyo biashara inalipa. Kwa sababu unaweza ukapanga, nitapanda miche kadhaa, ukapanda miche kadhaa na ukaja ukavuna miche ile ile, na kwa sababu ulimwagilia vizuri kwa kama inavyotakiwa, utashangaa kwamba mambo yamekwendea vizuri.